Nashukuru kwa kupata fursa hii kukueleza mkuu kero yangu nilionayo. Ni mwaka jana nimeomba ruhusa ya kwenda shule, nikawekwa kwenye mpango na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma. Kwa bahati mbaya au nzuri, hela sikuwa nazo, nikaingia benki nikakopa. Kwa maana hiyo mwaka huu ninaenda shule.
Uliomba kujigharamia mwenyewe?
Barua ilieleza kwamba utajigharamia mwenyewe, kwamba ukiwekwa kwenye mpango sio ruhusa ya kwenda shule, lakini kwa barua hii utajigharamia mwenyewe kwenye masomo.
Kwa sababu haukuwa kwenye mpango.
Nimewekwa kwenye mpango mwaka jana, lakini kwa barua tulishawahi kupewa elimu na mkurugenzi akasema degree unaenda kusoma kwa loan board, huwezi ukasomeshwa na halmashauri.
Okay, sawa.
Baada ya kuwekwa kwenye mpango, nilirudi kwenye kuandika barua ya andika majina hapo na kuhakikishia katibu tawala, kesho au kesho kutwa utapokea tu simu, utapokea message, tunaitwa ofisini kwa ajili ya kuja kuambiwa kapige kazi. Unauliza swali kwenye mkutano, kapige kazi. Na mimi ndio jibu nililojibiwa ile ofisini, kapige kazi. Wewe unaomba, watu wengi wanatafuta kazi, wewe unaomba kwenda shule. Sasa kama ni muda wa kupiga kazi, kwa nini uweke kwenye mpango? Na nimeingia kwenye gharama za kwenda kukopa benki kwa ajili ya kwenda shule. Why so? Mimi niliumizwa sana na hili na ni kweli linanitesa, hata hivi nafanya kazi ile tu basi, lakini no way, niko chini ya mtu, ndio mabosi wangu wamesema hivyo. Kwa hiyo sina namna, labda kwa wewe kama utapokea ombi hili utalisikiliza na mimi nikapata fursa ya kwenda shule. Asante sana. Ndio moja ile unaitwa mtendaji wa clash, ndio niliojibiwa, lakini nikawa nimewaza sana kwamba nimekopa hela niende shule na fanya kazi miaka 3, unaweza ukaomba wewe kwenye mpango kwenda shule. Sasa nimewekwa kwenye mpango na
Unasema ni nani jina? Nani?
Sanusi
Sasa utamwona afisa utumishi.
Nimemuona yeye mwenyewe amenikatalia huyo.
Sasa haya ni maelekezo yangu mimi, utamwona kama kaimu mkurugenzi. Mimi nimekuelekeza uje umuone.
Mkuu, nina machozi, nina machozi. Majibu nimejibiwa nikiwa yeye na mimi. Naomba kwa busara zote, sio kwamba tulikuwa na watu kama hivi, lakini majibu niliyojibiwa na maelezo yangu, ninalia, machozi yanaingia moyoni, hayatoki